Bwana, vipi matokeo? Matokeo umeonaje wewe?
Matokeo kwa kweli nimeyapokea vizuri sana, hata timu yangu imeifanya vizuri sana, ila sema kocha aangalie sana kwenye umaliziaji, alifanyie kazi sana kwenye swala la umaliziaji, japo waamuzi nao ndio hivyo tena, malazimeni wanatukandamiza, lakini kocha wewe makini sana bado. Mayele yeye na golikipa anakosa goli, kwa hiyo aangalie sana yani kwenye umaliziaji, kazi ifanyike kwenye umaliziaji, lakini timu ni nzuri sana.
Na
Ligi ya mwaka huu ni ngumu sana. Simba jana ameshinda kwa Mbinde, leo Azam amefungwa.
endapo
Kwa hiyo siwezi kulaumu wachezaji wangu.
kwa unasema kwamba ligi ni ngumu sana.
Ligi ni ngumu sana, lakini kocha akazie pale pale kwenye umaliziaji. Timu ni nzuri.
Umaliziaji kuna Makambo, kuna Mayele. Unataka labda anze mechi ijayo anze na Makambo, Mayele amsubirishe.
Ajaribu kwanza na Makambo. Ili Mayele aangalie kwanza anakosaje kosaje pale.
Ushindi mfululizo, salamu gani unawapa Simba?
Ndio. Naambia hivi wajipange sana. Wajipange.
Wasitegemee kuwa watu wapungufu.
Majina yako nani mzee?
Mimi naitwa Baraka, vyombo vya habari.
Shukrani sana.
Ora, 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 Chalia Chuga, Dingima Ushauri, niko hapa Dingi wa Yanga.
Uko na bodyguard. Yuko na bodyguard. Tunaomba tupite.
Ushindi wa leo ambao mmeupata, mmefikisha alama 6. Wewe unaweza kuzungumziaje? Mnaongoza ligi, mko kileleni.
Tunaongoza ligi na tutaendelea kuongoza ligi kwa sababu tumesajili vizuri, tuna kikosi kizuri na kikosi ambacho ni kikosi bora.
Simba wanasema kwamba mechi zao ambazo wanacheza Dar es Salaam mtu anakula wiki, anakula 8, yani ni kawaida kwa sababu pichi ni nzuri, kuna wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza kwenye viwanja kama hivi. Wewe unaweza kuzungumziaje kitu hicho?
Labda Simba ili mtu ale wiki ale sijui zile nane, safari hakuna, labda iwe mipango, kwa sababu mimi naamini katika kitu kimoja.
Mipango.
Unaona tumeshinda ushindi mwembamba, hamna timu ambayo haijajiandaa, timu zote afu ziko ligi kuu, umeelewa? Kwa hiyo tutegemee pia tutakuwa na matokeo magumu na mazuri, ingawa tutakuwa na matokeo magumu sababu kila timu inataka ushindi. Alafu sasa hivi ujue Azam anatoa mpunga, kwa hiyo wale Mabiriani FC wategemee ugumu, sababu sasa hivi timu zinalipwa. Kwa hiyo kama wanadhani watawafanya kama walivyokuwa wanafanya mwanzo, hiyo kitu hakuna. Ni Yanga tu ndio itashinda sababu imesajili vizuri. Wewe haiwezekani wale watu wenzetu wale wapinzani wetu walikuwa wanasema wanataka wachukue kombe la Afrika. Wewe unataka uchukue kombe la Afrika, una akili kweli? Unaenda kuuza wale wachezaji wakuletee kombe la Afrika. Umeelewa? Ina maana wale wanaangalia hela kuliko ushindi watakaopata. Umeona? Yaani watu wako kimaslahi. Waangalie hata mashabiki wao waangalie. Sasa hivi wanalialia Chama hayupo, Miquissone hayupo. Hiyo yote ni aibu na bado na tutawatia aibu. Na wahakikishia wana Simba. Kwani sisi na wao lini? Waulize sisi na wao lini? Yaani sio kituambia hata kesho tumetoka kucheza mechi. Kesho yani tucheze nao tena. Wao wamepumzika. Sisi tunawapiga 8-0. Kwanza tuna hasira nao. Kwa wao wanambanganga midomo. Sisi ndo tunawataka. Watajua hii ndo Yanga. Yanga ya GS Winya. Urara. Chalia Chuga Dingima Ushauri.